Nasha Travis.
Yeah.
Unavyo
Unaponita you know na that. Yani hivyo ulivyo na that.
Na
Baby, you take me places.
Na da ah,
Na that, na that, na that.
ah.
Umeniteka muno. Napenda jinsi ulivyo. Usinisepe unitese. Na that, na that, na that.
Nasha Travis.
Yeah.
Tarehe 19 mwezi wa tano mwaka wa 2021, mwaka jana hii, uliachilia ngoma hii Na Data. Ilikuwa video hiyo uliyofanya, audio ilifanywa na MED, alafu video alishughulika pale mzee mzima Mrima Pictures.
Yes. Yes, MED. Mrima. Yes.
Ngoma hii unaikubali kiasi gani, Nasha?
Ah, mi kwangu mimi nilipenda honestly. Alafu it's a totally different vibe than what I usually do. Unaona? Iko na that traditional vibe ya Wagiriama. Watu wa Coast. And personally me, I'm not a Giriama, so I was honored to be able to sing with one of them. Ambaye ni kina Reagan Dandy.
Kweli kweli kabisa, na tumeona kwamba Reagan Dandy ni msanii ambaye amekuwa icon kwa lugha ya Kimijikenda.
Yeah. Mm,
Nasha, utakubaliana na mimi kwamba ngoma ile ndo ilikutambulisha vizuri katika tasnia ya muziki?
Yes.
Eh.
Okay, kuna Memories and then Na Data. Memories ndio ilinitoa personally. Yani Memories, najua Memories ni yangu, it was a single song. Watu walikubali, walipenda nyimbo yangu. Response ilikuwa nzuri sana. Yani ni nyimbo ambayo ilinitoa pale, watu wengine walinigundua kutoka kwa hiyo nyimbo. Yeah. Alafu Na Data ndo sasa ikaongeza. Yeah.
Lakini kabla hizo, Nasha, watu walikutambua kwanza na covers, ulikuwa ukifanya covers.
Yes.
Na kiukweli sasa hivi wewe ni kati ya wasanii wanaoaminika kwa uandishi mzuri hapa Pwani. Siri ya uandishi ilitoka wapi?
Siri ya uandishi. You have to be artistic as a musician. You have to do a lot of research. Research is very important. Yeah. Kuangalia wasanii wengine, what they do. Looking, najua me, I usually look up to kina Jovial, kina Nadia from the coast, unaona? So nataka kufuatilizia what have they done mpaka wamefika.